Asubuhi ya leo, leo ninatangaza baraka, leo natangaza baraka za Yakobo zitembee nawe popote pale katika jina la Yesu. Hakuna ulozi wala uganga ndani ya nyumba ya Israeli. Wako wapi watu wa Bwana mahali hapa wanaosema lazima nitoboe, nitapita katikati yao? Wako wapi watu wa Bwana mahali hapa? Ongeza makofi na kigelegele tena katika jina la Yesu. Watake wasitake, watamaliza mwaka vibaya. Wako wapi watu wa Bwana mahali hapa wanaosema wanakwenda kumaliza mwaka vibaya? Ongeza tena makofi na kigelegele. Wale maadui zetu wote watamaliza mwaka vibaya, watake wasitake, katika jina la Yesu aliye hai. Ongeza makofi tena. Wako wapi walio tayari kupokea baraka leo? Wako wapi watu wa Bwana mahali hapa wanaosema lazima nipokee baraka katika jina la Yesu aliye hai? Ongeza makofi na kigelegele, pigia tena Yesu makofi mahali hapa. Leo ninapiga na kuwanyanyua wote katika jina la Yesu aliye hai. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana katika jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana. Leo ninatangaza, leo ninatangaza, leo ninatangaza katika jina la Yesu aliye hai. Wako wapi watu wa Bwana mahali hapa? Katika jina la Yesu natangaza neema juu yao, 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 natangaza neema juu yao. Watake wasitake, lazima watapigwa katika jina la Yesu aliye hai. Wanatega, ninategua. Sema amina. Wote tena katika jina la Yesu, sema amina. Ninajua wako waliopandishwa na shetani, lakini Mungu anatutoa, tunapanda, wao wanashuka, wao wanashuka. Nakwambia wanashuka. Wale ambao walikuwa wanajua ndio waliwatani, wote wanashuka down. Wao wanapanda, wote wanashuka. Wakati wao wanalia, unaingia kwenye kicheko katika jina la Yesu aliye hai. Pigie Yesu makofi tena mahali hapa. Wako wapi? Wako tayari tuwashushe waliopandishwa na ilizi, waliopandishwa na mizimu, waliopandishwa na chumawete, waliopandishwa na majoka katika jina la Yesu. Hebu sema na wateremsha waliokuwa wanachukua nyota yako, teremsha wote watu hawa, teremsha wote watu hawa katika jina la Yesu aliye hai. Wanakwenda kwa maana nimetumwa kuwaganga moyo na kuwainua wote waliojeruhiwa na kuwatangazia mateka uhuru wao, waliofungwa kufunguliwa katika jina la Yesu. Lakini nimetumwa kama nabii Yeremia, yani nimetumwa kubomoa na kuangamiza na kuua kabisa wale wote walio kinyume chetu. Huu mwaka wao utakuwa ni mbaya, watamaliza mwaka mbaya. Nami ninatangaza leo, kwa maana ni mwezi wa 11, na mwezi wa 11 inakwenda sawa na wanafunzi wa Yesu waliokuwa ni wanafunzi 12, lakini mmoja alisaliti, wakabaki 11, yule mwingine akajinyonga. Nami natangaza kabla kumaliza mwaka, yule msaliti wako ajinyonge mwenyewe katika jina la Yesu aliye